Uliniahidi utoenda, ona sasa baby unakwenda, nitaficha wapi kilemba, baby oh, baby oh. Yeah, mi naitwa Temi Junior, an artist kutoka Turkana, Kakuma. Yeah, mimi ni mwanamuziki, ninaimba, I'm a Afrobeat artist, naimba hip hop pia, yeah, vitu kama hizo.
Ringa ringa, I see you shining mama sita. Nyuma chupa, walai najutia kukutupa mama. Sioni wa kumpenda woi woi, nimemisi zile raha baby kuenjoy. Mwenzako nimekoma siko oi.
Kitu kilini inspire nianze kuimba ni my family. Ya familia yangu ni watu wanapenda mziki sana sana, mostly kabisa. Ya juu mama yangu alikuwa mwanamuziki, kwaya, sister ndo hivyo. Naweza sema pia mimi ndo kitu ilini inspire sana na ninapenda tu mziki. Ya na ndoto yangu kubwa ni kufika somewhere big, nikuwe nifike international, nionyeshe kipaji changu kwa watu, wapende kazi yangu, that is my big dream. Mwenye alinimotivate ni naweza sema ni mother, mama yangu. Ya cause challenges zinakuanga nyingi. Kuna kipindi hata nilikuwa nina plan niachane na muziki, unaona kambi hii yetu support ni ngumu sana. Ni ngumu kuna mara, lakini madhe ananiambia kijana pambana. Kuna day uta spend sana, utakosa sana, mafanikio hayaji kirahisi. Ya alikuwa ananipiga mashauri, ananiita boy, fanya hivi na hivi. Na marafiki pia ni watu walikuwa wananishika mkono sana. Nasema kijana unaweza, hadi mimi naona mbona jamaa wananisifu sana. Inaonekana naweza na force, na that's why mpaka saa hizi niko hapa. Changamoto ni nyingi sana. Kama vile nilisema mwanzo, muziki wetu wa kambi, ili ujisimamie, cha kwanza mimi najisimamia mwenyewe na familia, sina management yoyote, sina support yoyote kutoka nje wala wapi, hapana. Familia yangu ndo watu wananisimamia kabisa. Familia yangu na marafiki zangu. Challenges nyingine ni recordings, video. Unajua usanii wa saizi sio kama wa zamani eti unaweza ukaanza hivi hivi na hivi, hapana. Hii inabidi kwanza ukuwe na budget kwa mfuko. Kuwe na budget. Usanii watu wanapenda kazi after kazi. Upige kazi, upige kazi, upige kazi. Sasa tunaangalia kipato, najisimamia mwenyewe, yani inakuwa ni ngumu zaidi. Mistake nilifanya ni kudhania mziki ni urahisi. Ya kimawazo yangu mimi nilikuwa nadhania mziki is just fun. Unaingia, unatereza, utasikika kirahisi, oh, utakuja kuwa star. Unacheki, lakini music by that si kitu rahisi, hapana. Music ni kusweat, kuumia na stress juu yake. Ya naweza sema ndo mistake mimi nimejifunza kutia bidii, kuomba sana na kufikiria sana idea kwa wingi na kubuni vitu tofauti tofauti juu wenye watu watapenda. Nilianza before 4 years but nikaacha kwanza, nika give up, nikaingia mambo na shooting vitu kama hizo, but saizi niko na more than one year saizi tangu niachie my first song. My first song nilikuwa surprise, naweza nikasema kwanza my first song ilikuja ni kitu ili kwanza song yangu ya kwanza ilifanya ni 2 years iko kwa producer. Kuna challenges hapa na hapa. First song imenifundisha ni kweli hiyo kitu niko nayo. That's why juu mapokezi mazuri yenye watu walinishow Kakuma, walipokea vizuri, ni kitu iliniinspire sana, nikasema hii kitu niko nayo. First song pia ilinionyesha kama ndo mwanzo na ikanifunza ni wapi nilikosea ili nirekebishe kivipi. Naweza nikasema hiyo. Kitu chenye watu hawajui kuhusu Temi na mziki wangu ni naweza nikasema mimi na mziki wangu tunapendana tu, watu wajue hivyo. Napenda mziki sana. Napenda mziki sana. Yeah. Furaha kwangu ni watu kupenda kazi yangu. Hizo pongezi, kijana umefanya poa, kijana pambana nini na nini. Hiyo ni kitu waga inanibamba sana. Inanibamba sana. Yaani mimi nafanya mziki sio kwa ajili yangu tu, hapana. Ni kwa watu wenye wananiangalia saa hizi. Yeah. Au wakifurahi na mimi huwa najifeel happy. Furaha kabisa. For the next 5 years, mimi si mtabiri but Bidii na kazi zangu ndo zitaonyesha watu, na watu wenye wananiona ndo wanajua huyu kijana for the next 5 years atakuwa hivi. But mi najiona nitakuwa mbali sana. I believe, naamini kenye nafanya. Hiyo swali nilikuwa nangoja sana. Ya, naweza nikasema muziki wetu wa kambi, visa ni vingi sana na challenges ni mingi sana tunapitia. Kwanza sisi ma upcoming, challenge ni nyingi sana. First, muziki wa kambi, kitu cha kwanza kenye kinatuzuia sisi ni sisi wenyewe kujipromote. Watu wengi huwa wanangoja kupromotiwa, sina support, sina nini, but hiyo ni kitu mimi nilikataa. Nilikataa kabisa, nikasema muziki sio eti usitegemee sana kupromotiwa, jipromote kwanza mwenyewe, jisimamie kama wewe msanii. Ya, cha pili ni bifu tu hizi za chini ya maji. Wasanii tuko na bifu sana, ni kitu nimekuja kugundua. Na bifu sio kitu eti unaona ukitumiwa link siwezi nikaview atanishinda, mara oh, ukiambia mtu like siwezi like atanishinda. Yaani mnaekeana beef, lakini mkipatana hivi mnacheka. Kuna challenges kama hizo. Kitu kingine ni ma content creator wetu, ma media zetu za hapa nyumbani huwa zinabagua, naweza nikasema huwa zinabagua, zipige interview huyu, wasanii wetu ni hawa au wengine si wasanii. Na sanaa sio hivyo. Sanaa ni kuleta watu pamoja, haijalishi anafanya nini ama ni nani. Sanaa ni kitu kinapigwa interview, kama ni interview inabidi upige mtu yoyote yule mwenye anafanya tu vizuri. Juu nini usanii, cha kwanza media ni kitu ina support sana wasanii. Hizi interview hizi fulani akiona ndo zinaendaga huko international, yeye alipigwa interview na vitu kama hizo. Hizo pia ni challenges naweza nikasema. Na ingine pia ni pesa. Pesa, usanii pia ni pesa. Ya pesa pia huwa inatubana hali yetu ya kambi. Vitu kama hizo naweza nikasema. Mimi kwanza sijaanza kulipa na social media yoyote. Mimi mziki wangu mimi kulipwa maybe niitwe show, piga hivi vitu kama hizo, lakini media bado sana. Media bado sijaanza kunilipa kabisa. Facebook inalipa right, na Facebook yangu inaingiza pesa. Sema process ya kuzitoa sasa ndo huwa inanishinda juu inaomba ID mambo na nini, lakini numbers nzuri inapiga Facebook. Kwanza ningekuwa ni wa kulipwa, ningekuwa nishaanza kulipwa Facebook juu Facebook yangu inasonga kabisa, dashboard yake iko poa sana. Hainilipi but pesa zinaingia. Kuzitoa sasa, naweza nikasema inanilipa lakini pesa kuzitoa sasa ndo issue. Bado sijajua but nafuatilia soon. YouTube bado ndo naanza, TikTok bado, IG bado, but nafuatilia. I believe ni ku work hard tu na kujiaminia na kenye unafanya na kupush juu mafanikio hayaji kirahisi. Hata kina Diamond tunaona kina Diamond, Diamond ni Diamond saizi, lakini akipiga story yake tunaweza kuwa surprise sana, na story yake kila mtu anaijua Diamond. Usanii ndio hivyo, ni kutia bidii. Media zinalipa vizuri, media zina msaada mkubwa kwetu sisi kama wasanii. Yeah. Swali la uchonganishi. Okay, wasanii watano na wakubali wote. Yeah, but niko na my favorite wanafanya vizuri. Unajua mi bado ni upcoming na kuna ma old ni ma elders walikuja before na wanafanya tu vizuri. Naweza nikamweka TG ya father, anafanya vizuri sana na ni mtu tunampenda na anafanya kazi nzuri. Naweza nikamweka nani mwingine ni watano TG, naweza nikaweka Delo Classic namkubali, ya anafanya kazi nzuri, anajituma. Wa pili naweza wa tatu naweza nikamweka nani? Young Badi pia anafanya vizuri. Ya Young Badi anafanya vizuri. Wa nne ni huyu rapper anajiita nani? Khalifa pia anafanya kazi nzuri. Wa tano sasa naweza nikamweka Manshida from HK, pia naye anafanya vizuri. Ya, unajua ni wazee tangu venye nilisema ni wazee na walinitangulia kwa kazi. By the way, mimi huwa ni shabiki mkubwa sana wa mziki wa hapa kambi. Hakuna mziki wa msanii yoyote ambao hujapita masikioni mwangu, hapana. Kila mziki umepita kwenye masikio yangu na ni watu wanakubali sana na huwa na imani na mziki wa hapa, soon tutatoboa. Vitu huwa najifunza kwao ni ubunifu na kujikosoa kuwapitia wao. Nikiona fulani alifanya hivi, mimi nimefanya hivi, ninaangalia makosa, naangalia uzuri, nitaongeza nini, alikosea hapa, maybe amekosea, mimi niko right, na vitu kama hizo, na ni mziki gani kambi inapenda saizi.
Hawa wasanii watano napenda wafanye kazi kama nimesema, wafanye kazi, mimi nawapenda. Ya tufanye kazi na nina imani watafika mbali tu. Banga after banga, wawaze sana, idea nyingi, ubunifu mwingi na wakubali sana. Ya kazi tunazifanya, sema management ndo tunaangalia venye itatembea. Niko na ngoma na Delo na wengine hata naweza nikapiga nao, naweza nikashukuru hata wakini bless. Ya wasanii machipukizi, mziki sio mrahisi kama wanavyodhani. Mziki ni uwanja wa vita, mazuri na mabaya, na mostly kwenye mziki mafanikio huja baada ya kusweat sana, waso sana, kupambana sana, kujituma sana. Kuna mara uta give up, watakutukana. By the way, sasa napata matusi yani mpaka mtu anasema
Temi. Nani? Anda nani?
Temi, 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 Temi,
Ona Temi. Msanii.
Temi, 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 Temi.
matusi ni mingi, kuna wenye watakupenda na vitu kama hizo. Upcoming tujitume na usiogope eti walifanya hiki acha na mimi niache. Hapana, tujitume, work hard, you will make it. Mashabiki zangu, banga zinakuja, niko na video kali, video kali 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 inakuja featuring Delo Classic. Ya hiyo itakuwa ni video nyingine sure sana. Kazi nyingi nzuri zinakuja, kolabo nyingi, ngoma nyingi kali ya competition. By the kwenye mashindano yapo sawa, tunapambana japo kuna some mistakes zinatokea, tunaona watu wana boost boost, but tunajipea moyo, yako sawa. Na nawashukuru wote wenye wananisupport mpaka saa hizi, bado nashikilia kama niko kama wa pili wa tatu hapo, waendelee tu kunisupport. Ya video pia ikipostiwa YouTube wanishike mkono, tuchukue kitu. I believe kwa support yao nitabeba hii kitu.